Baada ya wananchi wa Kenya kuendelea kuandamana katika maeneo tofauti ikiwemo katika mji mkuu wa nchi hiyo Nairobi na kufika katika bunge la nchi hiyo wakishinikiza kupinga mswada wa fedha ambao unataka kupitishwa na bunge la nchi hiyo, na huku wakiomba serikali kuweza kusitisha swala hilo mara moja. Kwa upande wake Rais Mheshimiwa William Ruto aliweza kuzungumza kwa siku ya jana, na huku akiwaita watu hao kama wahalifu, licha ya kuwa jitihada hizo hazikuweza kuzaa matunda na kupelekea wananchi kuendelea kuandamana na kuvunja baadhi ya maeneo ikiwemo kuingia pia ndani ya bunge la nchi hiyo. Mheshimiwa Ruto ameweza kuzungumza jioni hii ya leo kuhusiana na swala hilo linaloendelea, huku akisema,
On my own behalf and on behalf of these members and many other Kenyans, I send my condolences to the families of those who lost their loved ones in this very unfortunate manner.
na kwa niaba ya wanachama wote ninatoa pole zangu kwa familia za wale waliowapoteza wapendwa wao katika njia hii ya kusikitisha sana.
Consequently, having reflected on the continuing conversation around the content of the Finance Bill 2024
Kwa hivyo, baada ya kutafakari kuhusu mazungumzo yanayoendelea kuhusu yaliyomo kwenye mswada wa fedha wa mwaka 2024
and listening keenly
na kusikiliza kwa makini kwa watu wa Kenya
to the people of Kenya who have said loudly
ambao wamesema kwa sauti kubwa na ya kipekee kwamba hawataki kuhusishwa na mswada huo wa fedha 2024, ninakubali kuona na kwa hivyo sitosaini mkataba huu, mswada huu wa sheria ya fedha wa mwaka 2024, na kwa hiyo itafutwa baadaye,
that they want nothing to do with this Finance Bill 2024, I concede, and therefore I will not sign the 2024 Finance Bill, and it shall subsequently be withdrawn. And I have agreed with these members that that becomes our collective position.
na nimekubaliana na wabunge hawa kwamba huo unakuwa msimamo wetu wa pamoja.